السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. معشر الحاضرين، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shukrani zote anastahili ashukuriwe Allah tabaraka wa taala kwa neema nyingi alizotuneemesha, ikiwemo neema ya uhai, uhai ambao ndicho kitegemeo kikubwa kwetu sisi kwa ajili ya kunali saada ya duniani na saada ya akhira. Na leo si neema hii ya uhai, basi mwanadamu hana lolote la kujivunia nalo, kwa sababu kila unalolitenda roho yako mwile iko kwenye kiwiliwili chako, ndio unapata fursa ya kuyafanya uliyoyafanya na vile vile kuyaacha uliyoyaacha. Wapo wengi ulipokurubia muda wao wa kuondoka katika dunia hii walijuta sana, kwa sababu hawakuipatiliza fursa aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbali na kujuta kote huko, hakukuwafalia kitu kujuta kwao, kwa sababu Allah amewapa nafasi na wakati, lakini walikuwa wameghafilika kwa sababu ya dunia, wameghafilika nyoyo zao wakazijaza dunia, wakawa hawafikiria kwamba ipo siku moja wataondoka, wakasahau ya kwamba kila siku mwanadamu analinganiwa, kuambiwa ya ibna Adam, e mwanadamu, muda wako wa kuondoka ushafika, jiandae na ubebe kila ambacho kwamba kitakufaa baada ya kuondoka duniani. Kufika muda wa kuondoka, wakawa sasa ni sawa na mwanadamu ambaye amezindukana wakati ahadi aliyochukua hajaitimiza. Mwanadamu huyu ni mwanadamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba fi akmali sura, akiwa na sura kamilifu, sura nzuri, akiwa na umbile ambalo si la kutisha, umbile mzuri, umbile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalijaalia umbile lake lote linapelekwa na kijinofu kidogo ambacho wadaa Allahu fi, Mwenyezi Mungu kakichukua na kukiweka katika kiwiliwili chake ndani, ili kinofu hicho kiweze kukomandi viungo vingine na kupeleka alhawasi katika viungo na kufanya makubwa sana ambayo lau yangekosekana yale kufanyika, basi baadhi ya viungo vingalishtakia hali mbaya na hata maisha yake mwanadamu huyo yasiwe na raha. Kiungo chenyewe ni alqalbu, moyo. Moyo tukielezea, hatuwezi kuelezea haki yake au tukaupa haki ya kuelezea moyo, lakini ni kiungo ambacho Mwenyezi Mungu kwa kutupatia tukawa nacho ni neema kubwa akatufanyia, na ni ihsani kubwa ambayo yatosheleza sisi kwa kiungo moyo peke yake kuwa nao, ikawa ndiyo kheri kubwa na feva kubwa Allah akakufanyia Ya wewe kutokosa adabu na kumwasi Allah kwa kulia kukosa vingine alivyokuonya navyo. Lakini mwanadamu haangalii hilo, haangalii baadhi ya viungo hivi ambavyo havipumziki, havizimi kwa sababu ya kuchunga afya yako na hali yako. Na mara nyingine tunakwenda mbio kwa ajili ya kuvidhuru na kuviharibu, bali na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupatia viungo hivi vikiwa vizima bila ila yoyote. Ndio tukaona mada yetu ya leo tuzungumzie alqalbu, lakini tuweke sifa mbele, as-salim, alqalbu salim, moyo uliosalimika. Tukiuelezea moyo uliosalimika, kuna kusalimika kwa mara mbili kwa moyo, kuna kusalimika kote huku mara mbili ni salamatu al-amrad, ni kusalimika kwa maradhi, kwa sababu moyo kwa pande zote kuna hali ukifikiwa, basi mwanadamu huna salama, ima maradhi ambayo yanafungamana na dunia ambayo leo tunayashuhudia, au maradhi ambayo yanaufisidi moyo ambayo ni masia tunayoyafanya, hayawezi kutupa salama katika mustakabali wetu na katika mwanzo wetu tulionao. Vyote viwili au maradhi yote sampuli mbili hawezi kumpa salama mwanadamu. Kazi ya moyo ni kazi gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa mwanadamu moyo, kaufanya moyo ndio kiongozi wa viungo. Ukisoma hata historia ya viongozi ambao ni waadilifu, viongozi ambao wanajali raia zao, viongozi ambao wanapata tabu wanapoona watu wengine wanateseka, hao ni viongozi wasiolala, kwa sababu yeye anakwenda mbio kutumia muda wake kuhakikisha raia wake wana raha. Leo hizi ni sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu tumewaleteeni Mtume, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ni sifa zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila tabu tunapopata sisi, tabu zile yeye anapata tabu mara nyingi zaidi ya shida tunazozipata sisi. Wewe una matatizo, lakini anaathiri zaidi yeye kuliko yanavyokuathiri wewe. Ndio moyo. Moyo haulali wala haukeshi wala haupesi, kwa sababu ya kuhakikisha viungo vingine vinapata raha, vinapata istinas na vinapeleka mambo yake kwa uzuri. Angalia jicho mara nyingine hufunga. Moyo kazi yake ni kupaku damu, kupeleka katika viungo damu iliyo na oksijeni ndani, ili viungo vile viwe hai na viungo vile viwe vinaweza kutaharaka bado. Lakini jicho linapohitajia damu kutoka kwa moyo na mkono unapohitajia damu kutoka kwa moyo na miguu, lakini usiku ukifika viungo vyote vimepumzika, sikio nalo limepumzika. Kinachofanyika usiku ule, viungo vile havina habari kuwa kinafanyika. Lakini angalia moyo bado unapeleka damu katika viungo kama vile, haujalala wala haujapumzika. Na leo utapumzika, baadhi ya viungo vitaparalyze kwa sababu vimekosa lishe kutoka kwa moyo. Ndio tunaona leo wapo baadhi yetu tunaondoka au tunaharibikiwa Mtu ni mzima, lakini baada ya dakika 2 au baada ya muda unasikia fulani kaparalyze, hawezi tena kutembea. Kivipi? Kwa sababu damu haikufika kwenye miguu yake, miguu ile ikashindwa kufanya kazi, ikaweza kupoteza uhai wake, ikawa miguu ile haifanyi kazi tena, kwa sababu ya moyo peke yake. Unaona wengine wanapoteza uhai kwa sababu damu haikufika katika vichwa vyao. Na mwanadamu mara nyingine anatumia vyakula ambavyo vinasababisha hata ile mishipa ya kupeleka damu kwa viungo vyake kwenda kublock kwa sababu pengine ya mafuta na hali tofauti tofauti. Moyo unapata tabu sana kwa watu kama hawa kwenda kufikisha damu kule. Hata daktari akikupima anakwambia una matatizo, damu haiflow vizuri katika mwili wako. Sababu gani? Sio kuwa moyo una tatizo, moyo unalazimisha damu ufike kule, lakini kwa sababu ya blockage ambayo iko katika mishipa yako inakuwa tiki, na moyo mara nyingine unaathirika na kupata tabu na ku lose control, inakuwa ni sababu ya maradhi. Mpaka ngozi ambayo imezunguka mwili wetu hupata madhara kwa sababu ya matatizo ya nini? Ya moyo. Hicho ni kiungo kidogo tu ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokieleza hiki, anasema inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa mwanadamu au kiwiliwili cha mwanadamu mudgha, kuna kijipande cha nyama au kuna kijinofu. Ila salahat, kikitengea, salaha aljasadu kullu, mwili wote hutengea. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, lakini kikiharibika mwili wote huharibika. Akasema ala wa hiya alqalb, jueni na kutanabahi nao ni moyo. Kwani moyo ndicho kiungo pekee? Hapana, viko viungo vingi, lakini hiki ndicho malikul a'dha, ndio mfalme au ndio amirul a'dha, ndio kiongozi wa viungo vingine. Sasa kikiharibika hiki, hali hubadilika na kuharibika na kuwa mbaya, lakini kikitengea hiki, hali hutengea na kuwa nzuri. Mwanadamu akawa na furaha, akawa mambo yake anayepeleka vizuri bila shida yoyote. Hiyo ni kazi ya moyo, kupampu damu kutoka kwa moyo kupeleka katika viungo, kisha ile damu mbaya sasa ikapelekwa katika mapafu, isibakie katika mwili wako ikakudhuru, na mwisho ikapelekwa mpaka katika figo na vitu vingine vikatolewa ili upate uzima wewe. Lakini mama yao ni moyo ndio uliofanya hiyo kazi ya kupampu blood yako na kuseparate ile damu chafu ambayo haiwezi kukufaa wewe na kupa viungo vyako uhai. Hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unakula chakula urutubishe afya yako, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatoa katika chakula chako kitakachokufaa kupeleka katika moyo, moyo ukatoa kile kizuri ukapeleka katika viungo, na kile kibaya kipeleka ile sehemu ambayo ni dustbin, ambayo mwisho utakwenda kutupa katika takataka ambazo kwamba haitoleta madhara kwako baadaye. Ndugu zangu, ndio tukasema moyo ni miongoni mwa mambo makubwa ghali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtengenezea au kampa mwanadamu kwa ajili ya kumfanyia saada, na si bure tu, bali kamfanyia saada hii ili yeye analisaada kwa kutumia moyo wake ili apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kiungo moyo ndicho kiungo kinachopeleka hisia kwa viungo vingine. Moyo hubeba sensi ikapeleka katika viungo vingine, ndio viungo vile navyo vikawa vinakamata kile ambacho ima kimesikika au kile ambacho kimesema au kile ambacho kimeonekana kwa jicho au kile ambacho kimeguswa kwa mkono, ikawa imepata akili ikapelekewa ujumbe, mwisho ukaenda kujua kuwa hiki ni kitu gani, baada ya moyo kwenda Kupeleka hisia ya kitu kile. Na katika durusu hizi ambazo kwamba leo ni durusu nafia, darsa zenye manufaa, tunakaa hapa kwenda kudarisishana, kuelezana. Moyo lazima uwe hadhir ndio ufaidi, au moyo wako lazima uwe naqi ndio ufaidi. Lazima moyo wako uwe msafi, uwe ni storage safi ambayo moyo wako waweza kuyaweka yale maneno ya thamani katika moyo ili iwe ni faida kwako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo hakujalia ni chombo cha kubeba takataka na kubeba mazuri. Moyo hubeba kimoja tu kati ya mawili. Ukiubebesha moyo wako mabaya, basi moyo ule utakukomandi kwenda kuyafanya mabaya, na moyo huo hauwezi kustore kilichokuwa kizuri. Na ukibebesha moyo wako mazuri, moyo wako utakuwa siku zote unakuelekeza kuliko kuzuri, na kila zuri linabakia katika moyo wako. Nakuta twaweza tukaelezana, twaweza tukafanya ibadati, twaweza kufanya mazuri mengi, lakini si kila mmoja hufaidi kwa yale mazuri, hapana, bali wengine hawafaidi kwa yale mazuri ambayo wanayafanya kwa sababu ya matatizo yaliyo ndani ya nyoyo zao. Ikiwa ndani ya moyo wako kuna ria, mfano mathalan, twazungumza hapa, niko mbele yenu nazungumza, lakini ninayozungumza yaweza kuwa faida kwangu na yaweza kuwa hasara kwangu, kwa sababu kutegemea na moyo wangu. Je, moyo wangu nayazungumza haya yatokaje kwa moyo wangu? Je, yatoka ya nas, yatoka kwa ajili ya nionekane kwa watu, nisemwe, nisifiwe? Ikiwa lengo ni hilo, sipati kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu moyo wangu una shida, una matatizo, hauwezi kuzalisha faida. Ukizalisha utazalisha hasara tu. Lakini ikiwa natoa hata kama ni aya moja peke yake, hata kama nitasoma aya mbili peke yake ndani ya Qur'ani, lakini aya zile nimezisoma kwa ikhlas, kwa roho safi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi thawabu au ujra nitakaopata ni ujra mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nimeyatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu ndio tuliposisitiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema innama bu'ithtu liutammima al-makarim al-akhlaq, tukaambiwa al-makarimul akhlaq, tabia nzuri lazima zifungamane na moyo wako. Moyo uwe indication inayoonyesha kupitia kwa moyo wako, iwe ni indication nzuri, unatoa directive nzuri. Moyo ukitoa ishara, unatoa ishara nzuri, si ishara ya kujionyesha. Ndio Mtume akaja akatuelezea shirkul khafi, shirki iliyofichika au shirki ndogo. Akatuambia shirki ndogo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujionyesha, kufanya ria, ambayo ria mahala pake ni moyoni. Ria haipatikani kwa ulimi. Kwa ulimi ni ithbat, baada kikikaa sana katika moyo, moyo sasa unakitapika kwa sababu kimejaa, kama vile hasidi. Hasidi moyo wake mwanzo ukiwa na sifa ya uhasidi ni matatizo. Ule uhasidi ukijaa, akiuficha hajatamka, lakini mwisho hutamka kwa sababu umejazana ndani ya moyo. Ulimi sasa au mdomo sasa unafanya tatbik ya yale yaliyo ndani ya moyo wake, kuyatoa nje ili ijulikane yeye ni mtu aina gani. Kwa sababu moyo hauwezi kutoa ushahidi, bali ni viungo vingine vitoe ushahidi yaliyo ndani ya moyo. Ndio mimi nasema huyu ana roho mbaya. Kwa nini ana roho mbaya? Kwa sababu kamwacha mwenzake yuafa kwa kiu, wakati kisha kunywa maji, lakini maji yamebakia kidogo, hakumgawanyia mwenzake. Mwenzake ulimi uko nje, yeye kisha kunywa maji katosheka, lakini ameshindwa kwenda kumgawia mwenzake maji, angalau tama tu mwenzake apate kusurvive angalau kidogo. Kwa nini tumemjuaje? Kwa sababu mkono umeshindwa kugawa unachomiliki.
Kwa sababu ulimi umetamka, akamwambia hatoka hapa, mimi siwezi kukusaidia. Kwa sababu alipoona yule ataka msaada akageuka anakwenda, wakati watu wanamshuhudia. Huyu yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kutudhihirishia yaliyo ndani ya nyoyo za watu, na haya ni maradhi ambayo huenda mpaka mwisho yakafisidi nyoyo zetu. Na Mtume akasema, wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, moyo huu ukiharibika basi mwili wote uharibika. Kwa nini uharibike mwili? Kwa sababu huyu ni mtu ambaye kwamba la qalba la, hana moyo, ni heartless huyu. Kwa sababu leo angalikuwa atahesabika na moyo, ikiwa moyo wake unazalisha faida kwa watu na kwa yeye, lakini hauzalishi chochote, bali unaleta hasara. Anahesabika ni mtu ambaye ni kiwiliwili kisicho na moyo ndani, au ni kiwiliwili kisicho na uhai ndani, kwa sababu moyo wake ni qalbul mayyit, ni moyo uliokufa. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kwenda kuzilinda nyoyo zetu na kuziimarisha nyoyo zetu, na sisi tusikae na kuziachia nyoyo zetu zikaharibika, akatuambia maneno, akasema innal quluba la tasda, hakika nyoyo hupiga kutu, hususua kama vile chuma inavyosusua na kupiga kutu. Chuma ikipiga kutu haina thamani. Sasa wewe ukiwa uko katika ile hali yake, usafi wake, nguvu zake, ni moyo ambao unaweza kupambana na hali yoyote ngumu na ukafaulu kutoka kwenye mitihani, iwe ni mitihani aina yoyote. Lakini moyo ukianza kupiga kutu na kususua kama chuma, hauwezi kustahimili kuchukua ile chuma na kujaribu kuruka nayo na kuisimamisha ikakubeba, bali utaanguka. Ndio moyo. Akamwambia innal quluba la tasda, hakika nyoyo hupiga kutu kama vile chuma inavyopiga kutu. Masahaba akamuuliza, wama jilauha, solution yake tufanye nini? Chuma twajua ikipiga kutu twaipaka mafuta angalau kabla haijaathirika sana, ili ile kutu iishe, hata kama nguvu itapungua, lakini itakuwa haipotezi tena thamani yake, kwa sababu tushaifanyia dawa. Sasa hiyo zetu tuzifanyie vipi dawa? Akaambia jilauha tilawatul Qur'an, solution yake ni nyinyi muisome Qur'ani. Anatupa dawa ambayo dawa ile ni dawa itakayosaidia na kutatua mashakili ambayo yatakuja sifisha nyoyo zetu na kuzipelekea hata tukakaa katika vikao kama hivi tusina misaada wala kupata faida. Sasa kitakachotupa faida ni nyoyo zetu. Nyoyo zimekufa, tutakuwa tunakaa tu, lakini tukitoka tushasahau. Bali tukitoka tutatoka na maneno katuweka sana. Maneno gani? Hakusema lolote, upuuzi tu. Wako watu hao kaikwa pale kwa sababu fulani, na akitoka anakejeli yale maneno ya Mwenyezi Mungu. Ni jana hapa tumepata swali, Ustadh Kasim kauliza, kaambiwa katika social media kuna bwana anasema haifai kufunga Arafa, hizi ni ibada ambazo ni bid'a zimezushwa, hakufanya Mtume wala hakuna dalili. Kapelekwa na nini huyu mpaka yatamke haya? Huyu nenda kampime ni mtu aina gani, ana moyo? Kwa sababu mwenye moyo, moyo wake lazima ufanye iktishafu, ufanye research ule moyo, ajue je, hili likoje, hili halifai. Si kila, hatusemi kuwa kwa sababu masala haya funga hii, zipo ahadithi nyingi, nususu sharia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhimiza tufunge siku hizi na fawaidi zake zipo wazi, lakini akasema hakuna. Sawa, hakuna. Hata kama hakuna nasi, je, ni kila kitu hakifai kufanywa? Ni akili yako tunafikiria, je, ni kila kitu mimi sifai kukifanya? Mwida hakuna hadithi, mwida hakuna aya. Sasa ikiwa tunapeleka mambo hivi, kwa nini tuharamishe bangi? Kwa nini tuharamishe bangi? Waweza kutoa dalili ya uharamu wa bangi iliyotaja bangi imani hadithi? Unakuta ulama wakafanya istinbat, jumhuri ulama wakatoa nasi Ambayo nafsi ile inaelekeana au inaambatana katika ila ya hukumu ya kulewesha ambayo ni pombe. Allah alipoiharamisha pombe, wakaangalia pombe, kwa nini imeharamishwa? Kwa sababu inaharibu akili. Kwa nini haribiki akili? Kwa sababu akili ni kiungo muhimu kwa mwanadamu. Akili yake ikiharibika hana thamani, na bangi pia ya afekti akili. Wakasema basi pia bangi ni haramu, kwa sababu illatul hukmu ni ile ile moja, ila yake ile kubadilisha akili, kubadilisha akili. Wewe mwenyewe unatumia akili tu, lakini leo ikiwa nyoyo zetu zimekufa, vipi zitafanya research? Ni sawa na simu ambayo wewe wataka kuingia internet lakini hauna bundle au hakuna wifi karibu. Vipi utafanya research ya mambo wakati simu yako tayari haiwezi kufanya kazi yoyote? Sasa ili tufaidi kwa hiki, ni lazima tuzifanyie dawa nyoyo zetu ziwe hai, ndio tutapata faida na thamani ya maisha yetu na uhai wetu katika dunia hii. Bila hivyo hatuwezi kupata faida wala thamani ya maisha yetu wala uhai wetu katika dunia hii, kwa sababu hatuna kile ambacho kitatupa ishara au kitatuelekeza kwenda kutupa ile faida ambayo itapatikana kupitia kwa nyoyo zetu. Mashara alhadhirin, angalia Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Abu Bakar, hali yake, sifa zake alizopawa au alizokuwa nazo na hali yake ilivyotangaa mbele za watu, akajulikana yeye ni mtu bora sana, akajulikana ni mtu bora. Wakaja baadhi yao wakawa wanaulizana ni kitu gani kimempelekea Sayyidina Abu Bakar kwenda kuwa bora zaidi, kwenda kuwa yeye ni mtu wa thamani sana katika dunia, kwenda kuwa yeye katutukukia zaidi. Akaeleza mmoja kati ya tabi'in ambaye ni Bakr bin Abdullah al-Muzni, naeleza anasema, ma sabaqakum Abu Bakr, hakuwazidini nyinyi Abu Bakr, hajawabora kuwalikoni nyinyi Abu Bakr bikathrati siyam wala bikathrati sala, hakuwazidini kwa sababu ya wingi wa kufunga kwake wala wingi wa kuswali kwake. Sio kuwa ameswali sana kuwaliko nyinyi, wala sio kuwa amefunga sana kuwaliko nyinyi, walakin bishaiin waqara fi qalbi, lakini kawazidi kwa kitu kilichotulia katika moyo wake. Angalia moyo ulipobeba silaha, akawa yeye ni mbora kuwaliko wengine wote. Moyo kiungo kile kile kidogo, kijinyama kile kile kidogo kimempa ubora. Kabeba nini? Ulama wakasema, akaulizwa, wama huwa shay'u alladhi waqara fi qalbi, ni kitu gani ambacho kimetulia katika moyo wake? Akaambia al-yaqin wa hubbullah. Al-yaqin, alibeba yaqini, moyo wake ulikuwa na yaqini na ulikuwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa sidqu tawakkul alayhi, na alikuwa na tawakkul ya kweli. Moyo wake haukuwa na shaka, moyo wake haukuwa na shaka katika kumtegemea Allah. Moyo wake ulikuwa na mapenzi ghali ya kumpenda Allah. Moyo wake ulikuwa na yaqini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wake ye kila kitu anachokifanya anajuazi, tawakkaltu ala Allah, nafanya lakini kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unakuta mtu kama huyu anapata saada au muawana, msaada kutoka kwa Allah akiwa hai. Wewe nenda kamwangalie au soma historia yake ilipotokea kashfa ya kumkashifu Sayyidatuna Aisha, kukawa na hofu ndani ya nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya madai Walikuwa wanamtuhumu Sayyidatina Aisha, babake ni Sayyidina Abubakar Siddiq. Tuambie Sayyidina Abubakar wakati ule alikuweko ana watu wanaowasaidia, anatoa mali zake kwenda kuwasaidia watu, lakini sio kwa anatoa kwa ajili, anatoa kwa sababu ya mapenzi yake, anapenda kwenda kusaidia, anatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yakhafu lawmata laim wala yakhafu al-faqr, haogopi watu kumlaumu kusema atafilisika huyu, ataishiwa, wala haogopi hata ufukara ambao watu wengine wanaona kutoa ni ufukara. Alikuweko haogopi hivyo, kwa sababu moyo wake tawakuli yake ilikuweko tawakuli ya uhakika na ya nguvu iliyobebwa na moyo wake. Silaha aliyokuwa nayo ya moyo wake ni silaha ghali ambayo ni silaha yaweza kubeba mawimbi au kustahimili mawimbi ya aina yoyote, moyo wake kweko haogopi. Lakini ilipofika kipindi hiki mpaka sasa wakajulikana wanaoeneza tuhuma ile, baadhi yao ni wale wale anawasaidia. Kasikia uchungu sana ilipobainika kuwa si kweli. Mwenyezi Mungu alipobainisha na kuleta utulivu, Sayyidina Abubakar akaamua, hawa mimi sitowasaidia tena, kwa sababu hakukumbuka hata ihsani ule wema aliokuwa anawafanyia, kwa nini wasaidie? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril kuja kumwambia, hapana, sivyo, usikate ulichokuwa unakitoa, usikikatishe, wapatie bado. Kwa nini? Kwa sababu hili litaleta athari katika moyo. Moyo ni lazima mara nyingine uvumilie na kusubiri kwa majanga na matatizo na hali tofauti ambayo kwamba itakuwa ni yenye kukufikia. Sayyidina Abubakar mwisho Allah anamwambia, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, je, hampendi Allah awasamehe dhambi zenu kwa nyinyi kuachilia mbali makosa aliyoyafanya na kuwasamehe? Sayyidina Abubakar akasema bala bala, kwa nini? Kwa nini? Akawasamehe na kwenda kuwasaidia bado, sio kuwa anawasaidia kwa kulazimisha moyo wake, bali anawasaidia kwa kufurahisha moyo wake kwa kile anachokitoa. Sasa unakuta hii ni hali ambayo ukiwa nayo msaada unapatikaniwa hapa hapa duniani, kwa sababu kuna mambo hujengeka ukawa uko imara kisawasawa, kwa sababu ya uimara wa moyo wako ulivyokuwa. Lakini moyo ukishakufa, kuna mambo huwa mazito kwako kiasi ambacho kwamba huwezi kwenda kustahamili kubeba baadhi ya mambo ambayo kwamba lazima ukabiliane nayo duniani. Lazima tukabiliane na hali tofauti tofauti, lakini moyo ndio utakaomata ni kitu gani ambacho kitaleta faida na ni kipi ambacho kitaleta hasara baada ya moyo wetu kuwa na sifa hii au hii au hii. Angalia, baada ya moyo kuwa kitu ghali kwa mwanadamu, Allah akaleta zawadi kubwa ambayo zawadi hiyo mwanadamu akiwa nayo basi yeye anaenda peponi moja kwa moja, zawadi ya takwa. Ramadhani au somo alivyoifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo lake Allah anamaliza anasema, la'allakum tattaqun, nimewaletea faradhi hii ya funga ili mweze kuwa wacha Mungu. La'allakum tattaqun. Takwa kitu gani? Ulivyokuwa moyo ni kiungo gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia takwa mahala pake hukaa katika moyo wa mwanadamu. Ucha Mungu huwa katika moyo wa mwanadamu. Kwa nini ucha Mungu huwa katika moyo? Kwa sababu ili viungo vingine vipate ucha Mungu, kama vile moyo unavyosambaza damu, vile vile usambaze ucha Mungu katika viungo vingine. Mkono wako unapotaka kukamata, moyo upelekee ishara kuambia mkono usikamate isipokuwa kile Kinachomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mguu unapotaka kuchukua hatua, moyo kwa sababu ya takwa upeleke ishara kwa mguu kumwambia la tahtu, usichukue hatua ya maasi, isipokuwa ukichukua hatua, chukua hatua ambayo itakwenda kukupa saadatu darain, saadatul abadia. Usiangalie tu saada ya kidunia peke yake. Huo ni moyo. Ndio akachukua takwa akaiweka katika moyo wetu au nyoyo zetu, ili viungo navyo vipate kucha Mungu kama vile viungo vinavyopata damu kutoka kwa nyoyo zetu. Na kwa kuwa takwa ni kitu ghali, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuweka takwa mahala hivi hivi. Sasa tuambie, innal adhaima kufuha lawama. Allah hawezi kuchukua kitu bora akawapatia watu wasiokuwa bora. Hawezi kuchukua kitu ghali akakiweka mahala ambapo ni mahala hivi hivi, si ghali. Kila kilichokuwa na thamani ukipa watu walio na thamani. Angalia ummati Muhammad tulivyokuwa bora. Allah anasema kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa umma bora. Kwa sababu gani tumekuwa umma bora? Tulipokuwa sisi ni umma bora, tukatumiliziwa mtume aliye bora, tukapewa funga ya somo ambayo ni ibada kubwa, ndani yake kuna Lailatul Qadr ambayo khairun min alfi shahri. Tukapewa ibadati, ibada za sala, ikawa ukifanya jambo dogo tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia dhambi. Wengi wakawa wanatamani, akiwemo Nabiyullah Musa alayhi salam, wanatamani angalau kama hawatakuwa wao ndio viongozi wa ummati Muhammad, wao ni miongoni mwa ummati Muhammad, ili wanani saada hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupatia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupatia kiungo hiki moyo, lakini leo tunakichezea, tumekifanya hakina thamani, tumeona ni kiungo ambacho hata hatuwezi kwenda kusalimika nacho, wala hatuwezi kwenda kujenga akhira yetu nacho, hatuwezi. Lakini anamwambia Sayyidina Abubakar hakuwazidi kwa sala nyingi wala funga nyingi, bali kawazidi kwa kitu ambacho kimetulia katika moyo wake, nao ni yaqeen na hubbullah na sidqu tawakkul alayhi, kisha na ikhlas wa nasahati lilmuslimin, na vile vile kuwanasihi Waislamu, si kiburi wala si hikdi wala si shuha choyo wala si chochote chengine ambacho ni sifa ambazo tunajua ni sifa mbaya. Hivi tulivyovitaja vyote ni katika amradhul qulub, maradhi ya nyoyo, alhiqdu walhasad washuha, vyote ni katika maradhi ya nyoyo ambayo maradhi haya si sawa au ni zaidi ya maradhi ya nyoyo ambayo tunakabiliana nao. Mwanadamu huenda China, huenda India, kwenda kutibiwa kwa sababu ya maradhi ya moyo wake. Haya maradhi tunayoyatibu leo yana sahali kuliko maradhi ambayo kwamba ni ya hasad na hikdi na shuha na vinginevyo ambavyo kwamba vitapelekea nyoyo zetu kufa. Kwa sababu weza wewe ukawa na maradhi ya presha, weza ukawa na maradhi ya moyo, maradhi yoyote yale, lakini moyo wako ukawa ni moyo uliosafi, moyo ambao umembeba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake, moyo ambao kila ukilifanya lisilomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, machozi yako yanatirizika kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya kujuta, kwa sababu ya kuona nimepoteza masaa yangu kwa kumwasi Allah. Kwa nini unajutia kwa yale uliyofanya? Huyu sawa, pengine roho yake imetoka kwa maradhi haya ya presha, lakini kesho akapata saada kwa sababu moyo wake haukuwa na maradhi haya mabaya. Lakini tuweza kuokoka na tukaenda mbio na tukafanya prevention ya maradhi haya ya kidunia, lakini tusifanye harakati zozote wala mikakati yoyote ya kuhakikisha nyoyo zetu ni safi, hazina choyo, hazina hikdi, hazina hasad, hazina ghil ndani yake, na mwisho wa kwisha tumeokoka huku na maradhi ya kidunia, lakini tumekufa tukiwa tuna hasad katika nyoyo zetu, Tuna matatizo katika nyoyo zetu, hatuwezi kwenda kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mwanamke mmoja, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia au kuwauliza masahaba kuhusiana na mwanamke aliyezikwa, hali yake ilikuwaje huyu? Masahaba walipomsifu walimwambia, kana takumi laili wa tasumi nahar, huyu alikuwa kazi yake ni kusali usiku na kufunga mchana. Swala za faradhi anazitekeleza, lakini usiku anasimama pia anaswali, mchana vile vile anafunga vile vile mchana, so funga za sunna. Walakinaha tudhi jaraha, lakini tabia yake, kawaida yake alikuweko majirani hawapati raha kwa uwepo wake huyu, hawana furaha kwa sababu yake. Akiwepo yeye kikao chochote hukivuruga, watu wakosea amani. Anahakikisha amewagawanya watu, huyu ameelekea mashariki, mwingine kaelekea magharibi, akibuni mengine na mengine akiwabuni. Angalia hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotusisitiza kushikamana, hakuleta sababu za sisi kufarikiana, mpaka urongo, kuzungumza urongo kumekuwa kwenye kuwapatanisha wawili ambao waleta fursa kwao na kutasababisha matatizo kwa jamii. Kabila hili lisielewane na kabila hili kwa sababu wawili. Unaambiwa ni sawa kutumia urongo kwa sababu ya kuleta maslaha kati yao, kusipatikane ile husuma, kusipatikane utesi. Natumia urongo kwa sababu ya kuwasuluhisha hawa, wasigombane wakafarikiana, wasitete wakazozana, wasije wakapigana hawa. Natumia urongo. Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza, je, mu'min hudanganya, huzungumza urongo? Amesema almu'min la yukdhib, mu'min hadanganyi, mu'min hadanganyi, mu'min hadanganyi. Bwana Mtume anakariri na kuendelea, anasema mu'min hadanganyi, lakini urongo ule ule upande huu anasema yafaa. Kwa nini? Kwa sababu watu wasizozane, watu wasigombane, watu wasifarikiane, watu wasizozane, ili utumie lugha ile. Huyo akaambia walakinaha tudhi jaraha, lakini watu walikuwa hawana amani kwa uwepo wake. Mtume alipokomenta akasema la khaira fiha, hana kheri huyu, fa innaha fi nar, huyu ataenda motoni, hana kheri. Kwa nini hana kheri? Wakati amesali, wakati amefunga, wakati amefanya makubwa, sifa moja tu ambayo inafungamana na moyo wake, sifa ya kuwagonganisha watu, imempelekea kukosa kheri, bali na kufanya amali zake saleh alizozifanya duniani. Ndio tukasema moyo ndio injini ya kila kitu. Tunatoa tuko hapa au tunapenda sana kuzungumza kwenye mimbari mbele za watu, lakini mwisho wa kwisha ikawa zinakuwa vumbi, maneno yetu yale hayaleti tija yoyote kwa sababu ya kile kilicho ndani ya nyoyo zetu. Ndio tukaambiwa alqalbu salim fil jismi salim, siku zote moyo uliosalimika huwa katika kiwiliwili kilichosalimika. Hatumaanishi kiwiliwili kilicho ambacho kimesalimika na maradhi, kiwiliwili kilichosalimika na sahat na ghadhab za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya moyo kusalimika na maradhi haya ambayo kwamba husababisha moyo ule kukosa nafasi ya kuweka amali zake tunazozitenda sisi katika uhai wetu. Sasa tumesema moyo ukishakusanya machafu, hakuna nafasi ya kukusanya mazuri. Yale mazuri tutakayoyafanya hayawezi kupata hata nafasi ya mandhari ya kukaa, hayawezi kupata kwa sababu ya uchafu. Mpaka mwanzo tutoe yale machafu ambayo yako katika nyoyo zetu, ndio sasa tufanye nyoyo zetu ni storage ya yale mazuri. Ndio huyu kusali kwake kote alikosali, funga zake zote alizofunga, lakini alipokuwa na sifa ya kuwaudhi majirani, alipokuwa na sifa ya kutoa salama majirani, Mtume akasema la khaira fiha, hana heri kwa sababu ya moyo wake. Maisha hawi uwepo wetu bado ni nafasi kubwa kwetu sisi.
Kwenda kuzitengeneza nyoyo zetu na kuzitibu. Moyo uliosalimika siku zote, ikisoma Qur'ani lazima ngozi itaharaka na moyo uoneshe ishara, kwa sababu yanasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosifu waumini ambao nyoyo zao ziko salama, kasema ishara inayoonekana ni kwa ngozi na nyoyo zao. Nyoyo hutoa ishara mpaka utaona machozi yanatoa ishara ya wazi, kwa sababu moyo ukitoa ishara kwa ndani, wengine hawataona ishara zile, lakini Allah kwa wengine hutaka watambulike. Viungo, baadhi ya viungo vikafanya kazi za ajabu sana kwa kile kilichopatikana katika moyo wake, kwa ile tukio ambalo limeonekana kwa macho au limesikilikana kwa masikio au limeguswa kwa mikono. Kiungo chingine kinatoa indication ya aliyo ndani ya moyo kwa usalama ulio ndani ya moyo wake. Ndio watu wakasifiwa sana. Angalia, siku moja akaulizwa Fatima binti Abdul Malik. Fatima binti Abdul Malik ni mke wa khalifa wa tano wa Waislamu ambaye ni Umar bin Abdul Aziz. Baada ya kufa Umar bin Abdul Aziz, kaulizwa mkewe ambaye ni Fatima kuhusiana na matendo yake, kuhusiana na hali yake. Kiongozi huyu ambaye kaika historia mpaka kukawa hakuna fukara ambaye ametamani kuchukua zakatul mali, kaondosha ufukara, kaika hali nzuri katika jamii, watu wakawa yataanamun, wananeemeka kwa uongozi wake. Akaulizwa vipi huyu? Akasema wallahi ma kana bi akthari nnasi salata, na waambieni huyu bwana hakuwa ni mwenye kuwazidi watu kwa sala, sio kuwa ni kiongozi aliyekuwa na sala nyingi sana, wala bi aktharihim siyama, wala hakuwa ni mwenye kufunga sana, lakini wallahi nawaambieni, ma raaitu ahadan akhwafu lillahi min Umar, sijaona yeyote katika dunia hii wale niliowashuhudia kuwaona. Ma raaitu ahadan, sijaona yeyote kati ya wale niliowaona, akhwafu lillah, ambaye anamhofu zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min Umar, kuliko Umar. Sema huyo anamhofu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad kana yadhkuru Allah fi firashihi, wallahi alikuwa huyo akimtaja Mwenyezi Mungu akiwa amelala, anamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa kitandani. Akasema mpaka huruka kwa ile hofu anaohofu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile anavyoruka ndege kisiki, kisha ruka min shiddati khawf, kwa sababu ya uzito wa kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata naqul, nasema mpaka sisi pale nyumbani kwa hali anayopitia kusema la yasbahanna an-nas wala khalifata lahum, wallahi kutapambazuka watu watakosa kiongozi kwa hali hii alionayo, hofu ya Mwenyezi Mungu. Na hofu ni katika vitu au sifa ambazo hushikamana nini na moyo. Sasa moyo wake ulivyokuwa na hofu, unampa hofu, anakuwa na hofu mpaka hali yake inawapa shida wale waliomzunguka na kusema wallahi la yasbahanna an-nas, kutakucha kutapambazuka watu watakosa kiongozi ikiwa hali ni hii, kwa kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaambiwa kabadilisha mandhari ya watu na hali za watu, kwa sababu kila analolifanya anajiuliza, je, linawafaa watu hili? Akifanya zuri anaona hapana, sijafanya ya kufanya. Na watu kama hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huziacha, huacha athari katika dunia kwa wale walioyafanya. Siku zote moyo wako ukibeba au ukiwa salama, ukiusalimisha moyo wako kwa kubebesha sifa na kupa asafa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yazipenda, huondoki duniani isipokuwa lazima uache athari njema katika dunia. Vizazi vitakavyokuja, Generation itakayokuja bado ukumbukwe na historia yako isomwe. Leo tunamsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mbali na Bwana Mtume mpaka Ibn Mubarak tunasoma historia yake ambaye ameenda kukomboa Palestine, Baitul Maqdis. Amesema vipi mtu atajengewa nyumba, vipi atajenga nyumba apate mahala pa kulala wakati msikiti wa Mwenyezi Mungu bado umemilikiwa na asalabiyun? Watu wa msalaba wamemiliki msikiti, na hii ni haki ya Waislamu. Mimi leo niko hai, vipi nijenge nyumba nilale mimi wakati bado sijafanikisha lile lengo langu? Sitopumzika, mgongo wa farasi, mgongo wa punda utakuwa ndio nyumba yangu mpaka niukomboe msikiti au nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali hii anazungumza haya, hayazungumzi tu kwa mdomo, bali ni maneno yanayotoka kwa moyo, kwa sababu lao yangekuwa yanatoka kwa mdomo tu asingelijifanikisha lile. Angalia kina Abdullah bin Ubay bin Salul walitamka mangapi mazuri kumtamkia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanatamka mazuri mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati nyoyo zao tahaba qulubuhum, nyoyo zao zinakataa, haziyakubali, ndimi zinalazimisha, lakini inafika mahali anatamka sasa. Kijana mdogo akayasikia, naambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, Abdullah msikia amesema mkirudi Madina atakutoa ukiwa dhalili, wewe na wale wote mliotoka Maka kuja Madina. Kwa nini? Kwa sababu umekuja Madina umechukua kile alichokuwa anakitamani. Moyo wake watamani uongozi au kiongozi katika ardhi hii. Wewe ulivyokuja umeziteka nyoyo za watu, watu wakakuweka wewe kama kiongozi wao, na sio kiongozi wa Madina tu, kiongozi wa ulimwengu mzima. Sasa anasema afadhali ya kufukuze, ni moyo umekataa. Lakini alipotamka yale, alijua nimetamka tu, hakuya kwa uzito, na pengine hata hakujua ametamka yale. Kijana yule alipowafikisha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yalipofaa sasa yachaguliwa na kutaka kujulikana je ni kweli, akakataa. Baadhi ya wakubwa wa masahaba Mwenyezi Mungu aliwapa umri, wakamwambia ya Rasulullah, huyu ni mtoto, huenda amesikia vibaya, mtu mzima huyu mpaka anahakikisha hakusema, anaonyesha unyonge kuwa anatuhumiwa kuwa akasema haya wakati hakusema, kwa sababu anajuta sasa, kishajua nimeumbuka mimi. Bali kitu nakaa unatamka neno tu, wakati pengine unalolitamka lile linamhusu yule uliyemsifu, lakini bado unampona ghafla, unashangaa, umesemaje? Sijasema kitu, kwa sababu ushajua nimeharibu. Ndivyo jinsi ilivyokuwa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Suratul Munafiqin akithubutisha kwamba kweli kayasema huyo, akiudhihirisha moyo wake kuwa moyo wake ni qalbu khasi, ni moyo uliokufa, hauna uhai. Moyo wake si moyo uliosalimika, haujasalimika. Wewe uwepo wako ya Rasulullah ulipokuja kuzitengeneza au kuzisalimisha nyoyo zipate kumbeba na kujua thamani ya Mwenyezi Mungu na thamani yake, moyo huu bado haujajua thamani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haujabeba chochote cha thamani ambacho kitampa saada huyu, kuna chochote kajulikana sie na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho hapa hapa duniani anakufa, anakosa kuswaliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tusalli ala ahadi minhum mata abada, usimswalie, wala takum ala qabri, wala usisimame katika kabri lake. Hasara kubwa aliyopata, lakini sababu kubwa ni moyo wake. Baada ya kukosa salama, akawa moyo wake umeonyesha nifaq, kwa sababu kadhihirisha salama ya moyo, lakini kumbe moyo wake haukuwa salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kumuumbua kwa yeye kiungo ndogo kuyatamka yaliyo ndani ya moyo, kwa Sababu alikuweko viungo vinajaribu kugongana na yaliyo ndani ya moyo, na mwisho viungo vilishindwa kustahimili kuzuia siri nzito iliyo ndani ya moyo, mpaka siri ile ikafichuliwa na kiungo halisi ambacho ni chenye kufichua siri kama zile. Angalia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyotokana na Iyad bin Himar radhiallahu anhu, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, ahlul jannati thalathatun, watu wa peponi ni watu sampuli tatu. Ahlul janna thalatha, watu wa peponi ni watu sampuli tatu. Anasema sultani muqsitun muwafiq, sultani, mwenye cheo ambaye kapawa uongozi, lakini na uongozi wake muqsit, anafanya adala katika mambo yake, anakubali kurekebishwa, anakubali kuwa mpole pale ambapo yatakiwa awe mpole. Ni kiongozi sawa, lakini si kiongozi aliyobeba kiburi. Moyo wake ni moyo uliosalimika, ana qalban salima, moyo uliosalimika. Dhu sultani muqsitun muwafiq, ana uongozi sawa, lakini akifanya kitu anafanya kwa uadilifu. Na hizi zilikuwa sifa za Bwana Mtume vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Kautaja moyo, kasema kilichowapelekea hawa wakusanyike kwako wakukubali ni moyo, ni moyo. Lau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, lau ungalikuwa mkali mgumu wa moyo wangekukimbia hawa, lakini ulipokuwa flexible, ulipokuwa mnyumburufu, ulipokuwa mlaini wa kuweza kuishi na mtu wa hali yoyote, awe ni bakhili, awe ni mtu mzima, awe ni mtoto mdogo, unaishi naye kama alivyo, awe si Muislamu, unaishi naye sawa sawa. Wote wamekuwa kwa kuwa mnyumburufu kwao, wote wamekukubali. Na wangapi wamemkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matendo yake? Wengi. Wengine hakwenda kuwalingania, bali wengine wamemkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matendo yake ambayo yamefanywa au moyo wake ulikuwa umesalimika tangu hapo, matendo yake yakawa matendo yaliyo salama. Akiwemo mwanamke mmoja kizere, baada ya Bwana Mtume kumsaidia tita mzigo wa kuni, kizere yule hamjui Rasulullah, lakini keshasikia hunaka rajulun yusamma Muhammad bin Abdullah, kuna bwana anaitwa Muhammad bin Abdullah amekuja kwa ajili ya kubadilisha dini za mababu zetu, baba zetu, ili sisi tumwabudu Mungu mmoja, wakati tuna miungu 360 ndani ya Kaaba. Itawezekana vipi Mungu mmoja asimamie mama mjamzito, mtoto aliye ndani ya tumbo, wasimamie wale ambao wanataka mvua ili walime, asimamie, inakuwaje? Akasema haiwezekani. Sasa kwenda anamhadithia na kumtaja Rasulullah, wakati Rasulullah ndiye aliyembebea mzigo ule, na huku akimkejeli na kumtusi Rasulullah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anabadilishana na yeye mama maneno, akiojea mjua simjui na sitaki kumjua, lakini Rasulullah akabeba kuni zile bila kukasirika, bila kurudisha neno baya, mpaka alipofika pamoja akamwambia hapo, kashukisha tita la kuni, akamwambia faana Muhammad bin Abdullah, mimi ndio huyo Muhammad uliokuwa ukisema tulipokuwa tukitembea. Mama yule hakutaka kupawa mawaidha, hakutaka tena kuelezewa cha ziada, bali pale pale katamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Muhammad rasulullah. Pale pale, kwa sababu ya matendo tu, kwa sababu ya hali alokabiliana nao kwa muda mfupi aliokuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali wengine walimkubali Mtume wa pende kwa kumuona tu Rasulullah na kuona zile reaction zake alivyokuwa ana react anapoamiliana na watu.
Wanasema innahu laisa birajulin kadhab, innahu laisa birajulin kadhab, huyu si mtu mrongo, huyu ni mtu mkweli, anayoyasema ni ya kweli. Yote haya yanajengwa na moyo, ikiwa moyo wako umesalimika. Alikuwa na uwezo wa kubeba ujabari na kusema nyinyi bila hivi haitokwenda, lakini kana alikuwa ni kiongozi muqsitun muwafiq. Inapofika mahali ya uadilifu hamwangalii huyu ni nani wala huyu ni nani. Inapofika mahali pa kubeba wazo au fikra ya yule aliye chini, anaacha wazo lake, anabeba fikra ya yule. Kisoma historia mpaka vita vya Badr, sahaba anamwambia, je, ni wahai tukae hapa au ni Makida? Anamwambia ni Makida. Anamwambia hapa si mahala pazuri pa sisi kuweka kambi yetu hapa. Tukiweka hapa tuweze, ni rahisi sana kushindwa, kwa sababu visima viko mbele yetu, vile visima vya Badri viwe nyuma yetu, wale tutakuwa tumewapiga pigo moja, kwa sababu maji yao yakiisha hawana mahali pa kuchota maji. Sisi tukiishiwa na maji tuna visima ambavyo tuweze tukapata maji. Wazo la sahaba Bwana Mtume akalikubali wazo lile. Nenda katika fikra ya Salman al-Farisi, fikra ya kuchimba handaki. Zote ni fikra ambazo zimetolewa na masahaba wakati yeye ndiye kiongozi wao, lakini anakubali kubeba fikra ya aliye chini, wazo lake achane nalo. Huyo ni kiongozi, na mtu hawezi kuwa hivi, hawezi kuwa hivi isipokuwa anakuwa hivi yule ambaye kwamba kabeba moyo uliosalimika, moyo ambao hauna kiburi, moyo ambao hauna hubu wala hauna ghilli wala hauna hasad wala hikdi. Ndio kwa mtu kama huyo. Mtu wa pili, Bwana Mtume akasema wa rajulun rahimun raqiqul qalb, wa rajulun, na mtu wa pili ambaye ni wa kwenda peponi ni rajulun rahimun, mwenye huruma sana, mwenye huruma sana, raqiqul qalb, mwenye moyo laini, moyo wake laini, ana huruma kisha moyo laini. Na huruma ni sifa ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yosema watu wenye huruma huhurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma huhurumiwa na Allah. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wahurumieni walio ardhini, Allah atawahurumieni nyinyi pia. Aliye mbinguni atawahurumia nyinyi. Anasema huyu pia atakwenda peponi. Na siku zote mwenye huruma lazima awanufaishe watu, na sifa ya kunufaisha watu waambiwa khairu nas anfa'uhum linnas, wale watu bora ni wale wanaowanufaisha wenzi wao. Mwenye huruma hawezi kumwacha mwenzake akiwa katika hali ngumu, isipokuwa yuko tayari yeye awe katika hali ngumu, ahakikishe mwenzake hali nzuri. Sifa ambayo imefungamana na moyo vile vile. Akasema wa rajulun rahimun raqiqul qalbi, mwenye moyo laini. Likulli dhi qurba, anamhurumia yule aliye na ujamaa naye, yule mtu wa karibu yake, wa muslimin, na yule ambaye ana sifa ya Uislamu. Akiwa Muislamu mtu anamhurumia, hayuko tayari kumwona Muislamu anateseka. Sasa tujiulizeni sisi leo nyoyo zetu, baada ya wenzetu kwenda kwa wanapata tabu, wanateseka, je, hata dua tunawaombea nyoyo zetu zinakuwa na hali gani wakati tukisikia Wapalestini washauawa, msikiti bado wao, msikiti umefungwa kwa sababu ya mauaji yetu. Baitul Maqdis imefungwa na Mayahudi, Waisraeli wamefunga msikiti, Waislamu wanapata tabu, nyumba zao zimeporomosha. Sisi leo hata kunuti hatuwaletei kunuti, bali tunazozana kusema kunuti haifai, ni haramu. Ukileta kunuti wewe motoni, wakati wenzako wanahitaji dua, hauwezi kwenda kuwasaidia. Basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wacha moyo wako uathirike, upate uzito kwa sababu ya habari unazozipata kutoka kule.
Kwa sababu ya hali ambayo wenzako wanapitia. Huyo ndio Muislamu, kwa sababu Waislamu ni sawa na mwili mmoja. Mtume anatuambia Waislamu ni sawa na mwili mmoja, kiungo mwili mmoja, kikilia kiungo mmoja kikipata dhiki, mwili mzima huathirika na kupata tabu. Lakini leo mwenzetu anapata tabu, hata jirani hajana, wewe hata huna habari, sema mwache apambane na hali yake. Nani kamwambia asitie bidii ya kutafuta, wakati Arrazaq wallah, anayeruzuku ni Allah. Na leo anampa mtihani huyu wa kumnyima, anakufungulia wewe, kesho anakunyima wewe, anakufungulia huyu. Lakini yote akimnyima yule, usidhanie ni mtihani kwake, ni mtihani mpaka kwako. Ama anataka kukumtahini na kukuangalia utachukua hatua gani, wakati ushajua mwenzako hana chakula na ana watoto wachanga na mtoto mdogo ananyonya, mama hajapata hata chakula kuanzia mchana, vipi atamnyonyesha mwanawe yule? Wewe wakati wasema mimi nisipopata chakula mtoto wako hapati maziwa, lakini jirani yako hata una habari, wakati kaja kuambia kama una unga robo angalau nigawie, nipike uji ninywe, angalau mwanangu apate maziwa, unaambia sina, wakati umejaza stoo yako unga, kila kitu umekiweka pale. Moyo wako hautaharaki wala hautingishiki kwa hali ya wenzako. Huo ni moyo ambao hauko salama. Likulli dhi qurba wa muslimin, uwe na huruma kwa kila jamaa yako, sikubali ateseke, na kwa kila Muislamu sikubali ateseke, na si Muislamu tu, hata mtu yoyote hata si kwa Muislamu, kwa sababu Mtume hajatufunza sisi kuwatenga wasiokuwa Waislamu, hapana, bali katufunza sisi kuamiliana nao kwa uzuri. Mwida hawatupigi vita sisi wala hawaipigi dini yetu vita, miliane nao kwa uzuri. Mtu sampuli ya tatu akasema, wa rajulun faqirun afifun mutasaddiq, wa rajulun faqirun, na mtu fukara hana kitu, yeye hali yake ngumu, lakini afifun, yeye hana kiburi, sio kuwa hana kitu ndio amebeba kiburi, hapana, ni mpole yeye, ana sifa ya upole. Mutasaddiq, alicho nacho pia kile kile kichache anagawa, na anasema ukweli pia katika maneno yake, hadanganyi kwa sababu ya kuchuma, hapana, anasema ukweli na anatoa kile alichopata kumgawia yule ambaye amekosa hana. Na hizi sifa, ndugu zangu, sifa zote hizi walikuwa nazo masahaba. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Hashr aya 9 natuambia, walladhina tabawwa'u dara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Al-aya. Mwenyezi Mungu anaeleza sifa zao. Muhajirini wametoka Maka, waliacha kila kitu kwa sababu hawakuweza kubeba mali zao kwa hali waliokuwa nayo. Mazingira waliokuwa nayo ni mazingira magumu, ni watoke kwa kujificha. Sasa utabeba vipi wewe mfanya biashara? Utabeba vipi mali zako? Utobeba utachi. Familia yako utaibeba vipi ikiwa familia itakupa vitu na iache? Waliacha kila kitu, mashamba yao, wametoka kuja Madina, wamekuja huko hakuna chochote. Bwana Mtume anawaambia Maansari, taahau, kila mmoja amshike mwenzake kwa ndugu yake, faaneni, kila mmoja amfae mwenzake. Wanawafaa wenzi wao kwa sababu wao wana majumba tayari, wao wana biashara tayari, wao wana hela tayari, wao wameoa wanawake tayari. Mtu aliyezoea kukaa na mkewe leo anamwacha mkewe, anakuja kukaa ugenini, atakuwa na hali gani huyo? Wengine wakapigia hadi kuambia, chagua kati ya wake zangu wawili, ni mtwaliki mmoja umuoe wewe. Zipime hizi nyoyo ni nyoyo aina gani? Nina wake wawili, chagua mmoja unaona ya kufaa, ya kupendeza, ni mzuri, unaambia huyu ni mtwaliki, umuoe wewe, angalau usipate tabu. Chagua kati ya mashamba yangu mawili, shamba gani walitaka?
Shamba sio cha sikuuzii wala sikwambii utalipa polepole wala utalipa baadaye, uchukue tu ni shamba hili, na usiseme eti nishakuchagulia shamba ambalo halina rutuba. Wewe mwenyewe nikuzungushe kwenye mashamba yako, uchague hili. Hatukachukua lenye mitende lenye mizabibu, sina shida mimi. Mimi furaha yangu ni wewe uwe na furaha. Ndivyo walivyokuwa wao. Kwa nini hawa wasibashiriwe pepo? Leo sisi tunadhania tutakwenda peponi tu bure bure kwa haya tunayoyafanya, wakati nyoyo zetu hazijasalimika na mabaya ambayo yataziharibu amali zetu tunazozifanya. Wallahi, tuna wakati bado wa kuzirekebisha nyoyo zetu. Moyo uliosalimika ndicho kigezo kikubwa cha wewe kukupa akhira. Moyo ambao haujasalimika ni sababu kubwa ya wewe kukosa amani katika mustakbali wa maisha yako ya akhira na kukosa furaha. Tusione tunakosa furaha kwa sababu ya maisha ya dunia. Tunaweza tukakosa furaha hapa tukiwa hai na tukakosa furaha zaidi baada ya kuondoka. Lakini tunaweza tukakosa furaha hapa duniani, lakini nyoyo zetu zikatupa furaha kwa sababu ya yale ambayo yanazifurahisha nyoyo zetu. Moyo wako wapenda sana, kila ukija katika sala unapata istinasi, unaliwazika bana kwamba kuna mahitaji mengi. Angalia wengine furaha yao ni wao kutoa, si kupewa, kutoa. Wanaona nikitoa mimi naona raha, na wallahi wengi walifanikiwa kwa kutoa kwao, Allah akawapa yale wanaoyatamani. Kwa sababu wao kuwatanguliza watu, yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Anaona mwenzangu ndio anafaa kuwa nacho hiki, bali kwamba mimi ninakihitaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatimizia mahitaji yao, si ya kidunia peke yake, bali mahitaji yao mpaka ya kiakhira, wakafanikiwa kwa usalama wa nyoyo zao zilipokuwa salama. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa salama ya duniani na vile vile akawapa salama ya akhira. Bashara al-hadhirin, tukimalizia kwa sababu ya wakati, uhai wetu ni wakati ambao au ni zawadi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala bado katupatia hata kwa dakika mbili ambazo tuko nazo, kwa sababu hatuwezi jua baada ya hapa kutatokea nini, lakini huu uhai tayari ulionao, pumzi unazozivuta, ndio wakati wako wewe kujaribu kusafisha moyo wako. Ikiwa huipendi Qur'ani, rudi kaisome Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio tiba kubwa alitueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao hutoa ni ilaji ya nyoyo zetu zikiwa na matatizo. Ilaji yake ni Qur'ani, kuisoma ile Qur'ani huondosha yale matatizo na maradhi, nyoyo zikabakia ziko salama. Lakini tukisema tunakaa tu na kuziridhisha nyoyo, basi itakuwa hata hizi amali tunazozifanya zitakuwa kutusaidia ni vigumu sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nitatoa kipaza sauti kumpa Sharif Adnan aende kufafanua, na sisi bado ni wanafunzi. Haya tunayoyasema ni twasema tulipofundishwa na wao, lakini wao wana uwezo kuyasema zaidi ya haya na kurekebisha pale tulipokosea. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe ilham tuweze kusibu katika yale tunayozungumza, kwa sababu sisi ni wanadamu na bado tutasoma na kukosea kawaida, lakini tukikosea basi ni mapungufu yetu, na tukipata si ujanja wetu wala si elimu zetu, bali ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakuna ya kuongezwa. Ustadhi ameeleza kwa urefu na kwa upana na ufafanuzi zaidi, na sote tumefaidika. Mwenyezi Mungu ambarikie yeye na tubariki sisi wenye kusikiza. Ametueleza mengi sana katika salimul qalbi, moyo uliosalimika. Moyo uliosalimika ni ule moyo ambao kwamba Mungu ataukubali siku Wa Kiyama, na mja kuokoka siku ya Kiyama yule ambaye kwamba atakwenda mbele ya Mola aina moyo salimika. Mwenyezi Mungu akatwambia, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Yule atakwenda mbele ya Mola awe na moyo uliosalimika. Umesalimika na yapi au na nini? Wanazuoni akatwambia, wanazuoni wa suluk wenye kulea tabia, wenye tasawuf, akatwambia ni moyo ambao kwamba khali na shirki, uko mbali na shirki, hauna chembe za kumshirikisha Mola, wala hauna ambazo kalbia, kuna yale maradhi ya moyo, hauna shirki wala hauna maradhi ya moyo, kalhasadi wa hikdi wa kibri, maradhi mabaya sana. Ule moyo umesalimika, hauna mafundo, hauna mafungo yale ya moyo, hauna chuki, hauna ria, hauna kujiona ni mkubwa wengine ni wadogo, akajisifu mtu kwa tabia yake au akajisifu kwa amali zake au akajisifu kwa nasaba yake, mimi ndo nasaba bora kuliko wengine. Bali ni mtu ambaye kwamba akona tawadhu, anyenyekee kila mtu, mkubwa kwake ni mkubwa na mdogo kwake pia ni mkubwa, wote wako sawa. Ndo mtu kama huyo amesalimika, amesalimika na maradhi ya moyo. Na qalbu salim, alama zake ni moyo ambao kwamba una ikhlas na mahaba, una ikhlas kumtakasia Mola kila kitu na mapenzi, ile amali ifanyayo yoyote kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha moyo kama ule ni salama tusafi, kifua chake mtu ni kisafi, haekei watu vinyongo, hana hikdi kama tulivyoelezea. Ni mtu ambaye kwamba mtu aliyomkosea yuko haraka sana yeye kumsamehea, kabla yule aliyomkosea kuomba msamaha yeye amemsamehea. Alqalbu salim, moyo salimika, yule mwenye Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi, ni wale yule mtu ambaye kwamba Waislamu wote wamesalimika na ulimi wake na mdomo wake. Mdomo wake hautoi machafu, mdomo wake hautoi kwa uki kusema mambo ni kwa uki Waislamu wenzake, wala mkono wake haupekei kupiga Waislamu wenzake. Huyo ndio mtu ambaye kwamba amesalimika moyo wake, alqalbu salim. Na mtu ambaye kwamba kuna qalbu salim ni mtu ambaye kwamba muhibu, apendwa na watu, atokeapo au aendapo popote watu humpenda. Na moja katika yenye kuleta riski, kuvuta riski zaidi kwa mja ni mtu ambaye kwamba ako na kalbi salim, ule moyo wake umesalimika, wakipata wenzake ameridhia yeye, sio lazima apate yeye, wakipata wenzake kufurahi yeye. Kisha ni moyo ambao kwamba uko na ridhaa bima qada Allah, ni moyo ambao kwamba umeridhika kwa kila ambacho kwamba Mola amemkadiria. Hata al-Imam Al-Haddad atambia, wa in tarda bil maqsumi ishta munaama, mtu atakaporidhia yale makadirio ya Mola, basi mtu huyo ataishi kwa furaha, moyo wake utakuwa munaama, umeneemeka, kuna furaha, hauna mafundo. Lakini ikiwa hakuridhika, itakuwa huyo mtu hana kalbu salim, ule moyo wake bado una mafundo. Yule aliyoridhika moyo wake umekuwa na amani na utulivu, na alio Mwenyezi Mungu aliyomruzuku zaidi akafurahi pia, Kwa yale Mungu alomruzuku yule, hana mafundo na wenzake, hana chuki na binadamu wengine, lakini labda kwamba hakuridhika, hana kalbu salim, akiona mwenzake Mungu amemneemesha, moyo wake waudhika, na huyo si katika nia, huyo si katika Uislamu, si katika alama ya imani. Katika alama ya imani ni mtu kuwa na kalbu salim. Wewe uridhike na ulichonacho Mungu alokadiria na mwendani wako Mungu alomruzuku nacho, na ukafurahia kwa yale Mungu alomruzuku nayo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie wenye moyo wa qalbu salim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.